Well, mambo yako yanakwendaje? Natumaini unaendelea poa kabisa. Karibu kwa mara nyingine ndani ya siku nyingine, siku ya 7 ya mwezi huu hapa wa 8 2020. Nikukaribishe basi kwa mara nyingine kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa ambayo ndio sehemu pekee inayokupa update mbalimbali kutoka kwa mastaa na vitu vyote ambavyo vinaendelea katika nchi hii, lakini hata nchi nyingine za jirani. Sasa mambo ni mengi, lakini kikubwa kilichonisogeza hapa bana, kuna watu wamemvaa Mama Dangote baada ya kuona mbona imekuwa too much kumposti huyo Tiffah, kumposti huyo Nillan. Tunafahamu kwamba jana ilikuwa ni birthday ya Tiffah. Sasa Mama Dangote kitendo cha kuposti wale wajukuu ama kumposti Tiffah mara kwa mara, wadau ama waje wameanza kuzungumza maneno yao ya kashfa huko kwamba basi tupumzishe kidogo, mbona zimekuwa nyingi sana, kitu ambacho nikaona ni vyema nikushirikishe uweze kujua, je, hao waja au hao wadau au hao mashabiki wa familia hiyo wamesema kitu gani au wametoa povu gani kuhusiana na Mama Dangote kumposti mara kwa mara Tiffah, kumposti mara kwa mara Nillan. Basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumza. Sasa hivi nikukumbushe, kama bado haujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, kwa mbele utakutana na neno la subscribe, utabofya hapo, lakini pia utaona vile vile kiko kikengele pia utakibofya, kwa Kiingereza wanasema notification bell. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia hapa hapa na usiache vile vile kulike na kushare pia, hiyo ndo support yako kubwa ambayo utaionyesha kwetu. Anyway, mambo ni mengi kama nilivyosema awali, na jana ya tarehe 6 ya mwezi wa 8 kulikuwa na birthday ya Tiffah ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz, mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz na mtoto wake wa kike kabisa wa kipekee, lakini mtoto wa 4 wa Zari the Boss Lady, nikiwa ni mtoto wake wa kike kabisa wa kipekee, kwa sababu yeye ana madume, alikuwa na madume matatu, akaja akamuongeza huyo wa kike, alafu wa mwisho tena akamalizia dume. Lakini tunaona kwa Diamond alianza na huyo wa kike, then wengine wote waliofuata ni madume, na katika kutimiza idadi yake ya watoto wanne ambao yuko nayo mpaka sasa hivi. Kwa jana ilikuwa ni birthday ya Tiffah na nilikusogezea hiyo story nikapata kukuonyesha je ni wakina nani ambao wamemuishi. Sasa kwa upande mwingine unaweza kuhisi kama birthday yake tayari imeisha, ila ndio mimi naona ndo kwanza inaanza, kwa sababu huko watu ndo kwanza wanaanza kuchichamaa, wengine ndo wanamuishi leo, mastaa wakubwa nimeona pia wanamuishi na vitu vingine kama hivyo. Sasa bana, kupitia Instagram page ya Mama Dangote, kama tunavyojua siku ya jana alikusogezea pia hata vile zile posti zake alizomuishi mjukuu wake, alituma kama picha mbili hivi, nyingine alimuishi tu our birthday Diva Divana, lakini nyingine akasema akamuishi birthday kama mtu mwenye drama zake, lakini akaiongeza nyingine tena usiku wa jana tuseme, ama wa kuamkia leo, akaandika masuperstar wangu mimi pale, akamposti Tiffah akiwa na mavazi ya birthday, lakini pia alikuwa na picha nyingine alikuwa Tiffah na Nillan. Kwa hiyo akasema masuperstar wangu mimi, akaandika Princess Tiffah na Prince Nillan, akaweka vimoji vya kopa na kuna vimoji vya ile mia mia na hizi emoji nyingine sijui za nini sijaziona vizuri. Sasa kupitia hilo alivyoandika hivyo bana, kuna watu kwa comment. Kuna mmoja akasema mtu mzima ovyo, acha kubakua wajukuu, hujui ya kesho. Yani anamwambia Mama Dangote, na utu uzima wako huo ni ovyo kabisa, kwa sababu unabagua wajukuu. Amemwambia hivyo huyu anayejiita Soap Just Q. Sasa kupitia hapo kuna wale wenzake ambao hawajamuelewa. Unajua unaweza kwa comment kitu alafu kuna watakao kusupport kutokana na hiyo comment yako, kuna watu wengine ambao hawatakusupport, wataona kama umeongea pumba. Kwa hiyo kwenye hii watu wengi sana wamemwona, we vipi bana, unamwambiaje mtu aache kupost wajukuu zake? Unamwambiaje mtu aache kubagua wakati hujui wewe mwenyewe? Unajua kwenye familia inaweza ikatokea kwamba yani uko wewe na dada zako au na kaka zako, lakini inawezekana zaidi ukawa wewe ndo unapendwa zaidi na mama yako au na baba yako, au katika dada zako na kaka zako unaweza ikawa wewe kuna mtu ambaye unampenda zaidi, huenda ukawa na makaka wawili lakini mmoja ukawa unampenda zaidi, au unaweza ukawa na kaka na dada ukajikuta unampenda zaidi kaka kuliko dada, ukajikuta. Kwa hiyo ndio hivyo, katika familia haya mambo lazima yatokee. Kwa hiyo yeye Mama Dangote ni dhahiri kabisa inaonyesha na tumeshaona iko kitambo na mpaka sasa hivi tunazidi kudhihirisha kwamba upendo wake Yeye zaidi huko kwa Tiffah na Nillan ambao ni watoto wa Diamond pamoja na Zari kuliko hawa watoto wengine. Japokuwa huwa anamposti vile vile Tom Kaka ama Nasibu mtoto wa Tanasha na Diamond, lakini tumeona kabisa hayuko na ukaribu kihivyo, labda kipindi kile ambacho Tanasha alikuwa bado anaishi kwa Diamond, lakini sasa hivi tunaona hayako sana hayo mapenzi, japokuwa wanajitahidi kumposti. Lakini kwa upande mwingine wa huyu Dylan ndo kabisa sijui hata ni mwaka gani tuliacha kuona posti zake kwenye peji za hawa wanafamilia wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo huyu ndo maana anasema kwamba mtu mzima ovyo, acha kubagua wajukuu. Sasa hapa wajukuu aliowabagua yeye sijui amemaanisha wapi. Sasa kupitia hapo nimeona mwingine, nimeona wenzake sasa wameanza kumwandama. Kwani kuna huyu akacomment akasema kwani, akamjibu sasa huyu alisema hivyo akamwambia kwani kakwambia anabagua, ni birthday ya Tiffah, ulitaka mposti nani? Sasa of course ni birthday ya Tiffah. Kwa hiyo wewe ni wewe, fanya tu kuangalia chochote kile kitakachotokea, kwa sababu huwezi ukamzuia mtu kufanya kile ambacho moyo wake unapenda. Kwa hiyo ni birthday ya mjukuu wake, tena mjukuu wake kipenzi, hakuna mtu ambaye ajui kama Mama Dangote anampenda sana Tiffah, kama Diamond anampenda sana Tiffah. Kwa hiyo tuwache tu wenyewe, ni furaha yao kuwaposti mara kwa mara kwa sababu ni birthday ya Tiffah. Sasa huyo anauliza hivi, kwani kakwambia anabagua, ni birthday ya Tiffah, ulitaka mposti nani? Akuposti wewe au wakati ni birthday ya Tiffah? Lakini mwingine huyu anasema saa ubaguzi uko wapi hapo? Jamani, tatizo ni nyota. Yani ni kwamba anaona kama nyota ya Tiffah hivi inang'arang'ara au nyota ya Zari ambaye ni mama wa watoto hao. Umeona? Lakini kuna mwingine akasema sasa hapo unaumia nini walimwengu jamani? Huyu mwingine anasema usimpangie cha kuposti mama wa watu, muache, simu ni yake na bando ni lake. Of course ukaongea point kwamba unampangiaje mtu cha kuposti, simu ni yake, bando ni lake, Hafaje kutukana, ameposti familia yake, ameposti wajukuu zake, kipi sasa ambacho kinakutoa povu? Unaona? Lakini kuna mwingine akasema hebu muache mama Dangote afanye moyo wake unavyopenda yeye, hii page yake mbona wamfokea jamani, usimfokee mama Dangote wala usitufokee. Huyu mwingine akasema well, huyu mwingine akasema jamani, mbona binadamu mnapenda shari, sasa kabaguaje? Mbona mnanongo watizie eti mtu mzima, wewe upo nusu. Kwa hiyo huyu wenzake wamemwandama kistaili hiyo baada ya yeye kusema kwamba mtu mzima ovyo, amemaanisha kwamba huyu Mama Dangote, I mean Mama Dangote mtu mzima ovyo aache kubagua wajukuu. Sijajua yeye anazungumzia ni wajukuu gani ambao wamebaguliwa, kwa sababu Nasibu anapostiwa yule mtoto wa Tanasha, mtoto ambaye hapostiwi kusema kweli ni mtoto tu wa Hamisa Mobetto. La miezi hizo ni sababu zake mwenyewe binafsi ambazo hatujawahi kuzijua, though kuna watu wana guess tu au wanahisi kwa sababu kipindi kile kulikuwa na ugomvi mkubwa kati ya Mama Dangote na Hamisa. Kwa huenda ndo kitu ambacho kimepelekea mpaka huyu Mama Dangote ambague sana mtoto wa wananilia, ambague sana mtoto wa Hamisa Mobetto. Lakini ndio hivyo bana, haijaishia hapo sasa. Sio kwamba Mama Dangote hakuona posti, amini hakuona comment za mashabiki kwa kumwambia aache kubagua. Nimepitia kwenye page yake muda si mrefu nimeona tena kaongeza picha nyingine ya Tiffah. Yaani hii ni kuonyesha kabisa kwamba mimi sibabaishwi na maneno yenu, nafanya kile ambacho moyo wangu unapenda na akili yangu inanituma. Akamposti Tiffah pale, akaandika binti Nasib, akaeka emoji vya makopa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Mama Dangote hapangiwi na wala hafokewi, anafanya kile ambacho moyo wake unapenda, bando lake, simu yake. Wewe ni vipi? Au unaanza kufoka foka, I mean, au unaanza kuzungumza ovyo na vitu vingine kama hivyo? Sijui kwako umelionaje? Je, unaona Mama Dangote sasa anaelekea kuboa kumposti Tiffah mara kwa mara na Nillan bila wajukuu wengine? Of course ni siku ya Tiffah, kwa hiyo ni lazima itumike vizuri kabisa kwa ajili ya Tiffah na si vitu vingine, na ndio maana huenda anafanya hivi na vitu vingine kama hivyo. Sijui kwako wewe mtazamo wako uko vipi? Na kupa uhuru wa kudrop maoni yako hapa, dondosha comment yako na tutapita nayo. Endelea kusubscribe, lakini pia usisahau kulike na kushare pia.